Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
I was not expecting a call.
You are not expecting my call.
Yeah.
No, so that I've called you, darling.
Mm-hmm.
First, I will start by saying good morning.
Good morning.
How are you?
I'm good.
Where are you?
I'm from Eldoret.
You're from Eldoret.
Yeah.
How is Eldoret town?
Eldoret is cool.
Which part of Eldoret do you come from?
I'm from Chennai.
On my way to University Eldoret.
Yeah.
So, my dear, you have sent us an SMS telling us that you have a case that you want us to deal with it.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Okay, should we continue in English or we deal in Kiswahili?
Hey, Kiswahili.
We can do it in Kiswahili.
Eh.
Because if it's English, the judge can just do it.
Amekulemea.
Don't worry. Or should we do it in Germany?
Whatever way.
Whatever way.
Yeah.
So for the benefit of our dear listeners, let's conduct this case using Swahili language.
Mm-hmm.
Is it okay with you?
Ni sawa.
Asante sana. Kumbe akijua Kiswahili unatutesa hapa tu.
Ye mwenyewe pia alikuwa amelemewa. Alikuwa yaanza akamlemea pia huyu. Ndo akarukia Swahili.
Swahili.
Fanya mchezo.
So my dear, jina lako unaitwa nani lakini?
Should I say my name?
If you want you can say your name. Ukitaka tuifiche pia unaweza ificha.
Ai, pana, sitaki kusema.
Unataka tuifiche?
Eh.
No problem. Okay, kesi yako ni gani my dear?
Okay, kesi kuna this baby daddy of mine.
Baby daddy of yours, huh?
Yeah, tumekuwa naye na mtoto naye 4 years now.
For how long? Mtoto yuko na 4 years. Congratulations, baby boy, baby girl.
Baby girl.
So where's the problem here?
Oh, the problem iko hapo, wakati nilikuwa na ball kulikuwa na the other guy.
Ndio. Wakati ulikuwa na ball, kulikuwa na the other guy.
Okay, nikiwa na ball, wacha niseme hivi, ikahappen nikapata ball.
Ndio. Ehe. Ukiwa na ball ika happen ukapata ball. Unamaanisha nini?
No. Nasema hivi, wakati nilipata ball nilikuwa na wanaume wawili.
Ndio. Ndio. Ulikuwa na wanaume wawili.
Ya, na venye nilipata ball nikapata let me say nikawafool wote wawili.
Ukawa full wote wawili.
Nikaambia huyu mwingine mtoto ni wako, akakubali.
Na huyu mwingine pia ukamwambia mtoto ni wako na akakubali.
Yeah.
You are very dangerous, by the way.
Genius. Genius, not dangerous.
You are a dangerous woman.
Genius. Genius.
So issue iko hapa,
Na wote, ngoja kidogo, wote walikuwa wanajuana?
hawajuani.
Yaani wote ulikuwa unacheza script kwa wote wawili na wote wajuani.
Mix them, gather them.
Were they coming to your place or you are going to their place?
Ananipara.
Tulikuwa tunacheza tu chini ya maji.
Chini ya maji kwako nyumbani.
Dogo dogo. We ni yule.
Hey,
Yaani wewe ulikuwa uhusishwe kwenye uandishi wa BBI wewe.
your story is interesting. Ndio?
Sasa issue imetokea.
Issue ni gani sasa?
Sasa mtoto akatokea.
Ehe.
Sasa venye mtoto amegrow, kuna ule mwenye nilikuwa nimemdanganya mtoto ni wake, anataka mtoi.
Ndio. Ndio.
Alafu huu mwingine si anajua mtoto ni wake.
So, yani kwa ufupi wewe unajua the real daddy nani katika wawili?
Kuna the real dad mwenye sasa nakwambia sasa issue yake.
Ndio.
Yeah, sasa ikahappen huu mwenye anataka mtoto nikamwambia mtoto sio wake.
Ehe.
So he was like, aje sasa?
So ndo the real daddy huyo.
I was so real.
No, the fake one.
Ehe, the fake one ndio.
And sasa yeye sasa ndo ako na issue saizi.
Anataka mtoto manake anajua mtoto ni wake.
Anajua mtoto ni wake na ila mtoto sio wake.
So where is the issue here?
The issue imetokea huyu sasa mwenye mtoto sio wake anataka mtoto na mtoto ako na baba yake.
Ndio. Huu mtoto 4 years alienda na the real dad now.
No, kuna ile yani, unajua we are not staying together but anaweza taka mtoto, anaweza kwambia acha mtoto akuja nitembelee like a week, hivyo hivyo tu.
Ehe, co-parenting. Ndio.
Sasa huyu mwenye the fake one sasa anataka mtoto na mi nilimwambia mtoto sio wake.
Ndio.
So amepush story to a point anataka DNA test itoke ifanywe.
Ngoja nikuulize. Anataka DNA test ifanywe athibitishe kwamba ni real si mtoto wake.
Ya, hivyo ndo ameniambia.
Ngoja nikuulize aje.
Na
First question, kabla uendelee. Kuanzia mtoto azaliwe 4 years ago. Kwa hivyo huyu the fake one bado umekuwa na yeye.
Yeah, nimekuwa naye na amekuwa akisaidia mtoto.
Akisaidia mtoto.
More than even the biological dad.
So umekuwa naye tena in a relationship?
Relationship, yeah.
Oh my God. At the same time pia the biological dad pia umekuwa naye pia katika relationship for 4 years.
Eh.
Na wote wawili hawajai kujuana, hawajai gongana.
Hawajaijuana, lakini sasa si ndo issue iko hapa.
Ndio.
Juzi nimekuwa sasa na baba mtoto sasa, the real one.
Ndio.
Nikamwambia kuna this guy mwenye tulikuwa tuna group naye hapo before. Anadai mtoto ni wake na anataka mtoto.
Ndio. Ndio.
So he was confused, akaniambia aje sasa na ajaamini.
Ndio.
Huyu sasa the fake dad akanipeleka kwa children's department.
Ndio.
Nipeleka huko, nikaadvaisiwa, nikaambiwa kama mtoto sio wake si vibaya kufanya DNA. But tutakuadvise baba ya mtoto akuwe hapa. Ya sasa kupigia baba ya mtoto nikamwambia show up kwa hii kesi. Amekataa, ameniambia you are the coach, so jua venye utacheza game yako kwa sababu haujai niambia.
Ndio.
Yeah.
So baba mtoto, the biological father, amesema kwamba hataki kuhusishwa kabisa katika hii kesi.
Yeah, ameniambia nisimweke kwa mix.
Na ngoja nikuulize aje. Hii court haikukupatia option kama hata kuja maybe bado tutaendelea na DNA, ama kama hata kuja hivi ndio itakuwa. Hakuna option ikupatia hii court, maanake there should be an option.
Yeah, nilipewa option but nilikuwa na consider akiwa hapo kwa sababu this guy ananiambia anafanya DNA test ni under condition.
Which conditions?
Ananiambia akipata mtoto sio wangu, the child will pay for it. So I was like, aje sasa?
Who, the child? Mtoto atalipa aje sasa?
Mi hapo sasa ndo niko confused.
The child will pay for it.
Yeah.
Najaribu kumaanisha nini? Ni gharama ama ni vipi hapo?
Not you.
Not me even, but mtoto ndo atalipa.
The child will pay for it. Ulimwambia kuexplainia anamaanisha kitu gani, akasema nini?
Saizi you are not in a good time ya kuongea juu ya kupanic vitu kama hizo.
We.
Magumu. Lakini ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua unafunguka ukamwambia huyu fake kwamba si wake, na ilikuwa mnaendelea tu vizuri?
No, ilifika mahali nikasema tu acha nimwambie ukweli kwa sababu ako so serious na mtoto sana, unaona?
Yes.
Ukafeel ile guilty.
Yeah.
No, kila uongo in this life, eh? Kila uongo kuna mwisho wake.
Kila kitu kwanza kina mwisho.
Kila kitu kina mwisho wake. So ni kumaanisha kwamba uongo wako wewe mwenyewe pia umefikia wakati ukaona kwamba wacha ukue mwisho.
Ukaona tu hata kweli.
Which is good by the way. Which is good, eh? Lakini kile kitu ambacho wewe pia ulifanya blunder kumuenjoy mtu, unajua hapo umecheza na emotions za huyu jamaa, umecheza na akili yake, umecheza na time yake, yani umecheza na everything.
Ina happen ile.
I understand by the way this guy. So unataka tukusaidie namna gani?
So me I was thinking kama mnaweza mpigia mkwe like the children's officers, mpigie huyu baby daddy, mdanganye a show up, just to show up to in any way.
Ndio. The real baby daddy.
Yeah.
By the way, Mr. Mdanganya, nitamwambia ukweli tuongee kizee.
Yeah.
Ni sawa sawa?
Haya.
I don't want to lie to him. Manake umemdanganya a lot. So I don't sitaki niongeze tena kumdanganya jamani.
Kwa muda miaka 4. By the way.
Sasa mimi nitamwambia ukweli, mimi ni so and so, naomba tuongee masuala fulani. Hivyo tu.
Yeah, na nisiongee naye, mpigie tu kama
Ukitaka pia tukuhusishe, pia tutakuhusisha.
Hapana.
Hautaki tukuhusishe.
'Cause haezi ongea, akisikia ni mimi obvious haezi ongea.
Anaitwa nani?
Anaitwa Shadi.
Anaitwa Shedrack.
Yeah.
Shedi yuko LD right now.
I don't know where he is.
Kwa hivyo if you don't know where he is, kumaanisha pia you don't know where your kid is.
Mtoi alikuja last week.
Yuko kwako. Let me call Shedi.
Yeah.
Kiru demo mnoma.
Hatar bin danger bin fire na kamatana na balaa blue.
Ako juu, ako juu. Yani tunahitaji numbers of these such ladies in Kenya.
No, we don't need them.
Mix them, gather them.
Hello.
Hello, Mr. Shedrack. Habari yako Shedi?
Nzuri sana.
Sasa Shedi, mimi bila kubeat around the bush, kukudanganya na kadhalika, kwanza wacha nijiintroduce.
Aha.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Emmanuel Mwashumbe.
Bila shaka mimi nakupigia kutoka Radio Maisha, my brother Shedi.
Yes.
Naomba muda wako tu kidogo tu tuzungumze kuhusiana na swala fulani.
Sawa.
So Shedi, sasa leo nimepata SMS by the way kutoka kwa mwanadada anaitwa Elsie from Eldoret. Akanambia story yote, bila shaka unajua hii story eh? Story ya mtoto na kadhalika, mpaka pale imefikia kwa hivi sasa ya kwamba mtoto anafaa afanyiwe DNA. Ushaona, na wewe uwepo kama biological father, maanake wewe ndio baba halisi wa mtoto. Lakini wewe umesema kwamba hautakuwepo, ambayo inaruhusiwa Shedi. Sasa kile kitu ananiomba Elsie ni kuongeleshe mimi kama Mwashumbe Shedi kwa heshima kubwa. Nisikie kwanza ndugu yangu Shedi, nisikie tafadhali ndugu yangu, nikuongeleshe kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu na kwa kuomba.
Nakusikia.
Tafadhali Shedi, kama inawezekana uwe basi pale wakati ile DNA inapofanyika na mmalizane na story ndugu yangu Shedi. Hilo tu ndio ombi langu.
DNA nauliza, DNA inakuanga ya mtu mwenye amekataa ama?
Ndio Shedi. No, kile kitu kiko koti, koti imerequest ya kwamba because you are the biological father uwepo pale basi vile ile kitu ikiwa inafanyika, yani kwa the process is complete, kwamba hata baba yake ambaye ni biological alikuwepo pale vile, mama ambaye ni mama mtoto alikuwepo pale vile, na jamaa ambaye amekuwa akidhania kwamba mtoto ni wake pia alikuwepo pale vile. I think it's a process ambayo inafaa ikuwe complete, my brother Shedi, ndugu yangu.
Sasa mbona akwambie, mbona asiniambie tu?
Ehe. Amekwambia, lakini wewe ameniambia kwamba amejaribu kukuelezea na kukwambia, lakini kuna vile unajitenga na hili swala na nataka uhusike. Ndo akasema kwamba basi nijaribu kukuongelesha. Ndio maana mimi ndugu yangu Shedi, kwa heshima kubwa na unyenyekevu,
Sawa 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 brother.
maneno ambayo nimeyatumia kwa heshima kubwa na unyenyekevu, nenda ukuwe part of this process, my brother.
Sawa. Okay.
Promise me you'll go, bro.
Sawa sawa.
Promise me kwamba utaenda.
Aja nimpigie.
Promise me kwamba utaenda, bro.
Wacha nimpigie kwanza.
Okay, kila kitu utafanya Shedi, eh? So we mpigie umwambie kwamba umekubali kwamba utamfanyia hilo jambo.
Okay.
Sasa my brother.
Okay, sir.
But thank you for understanding, by the way.
Okay.
Yani wewe ni mmoja ya wanaume kama 1000 katika Eldoret sijawahi kuona. And thank you for your time, my brother.
Sawa ngo.
God bless you ukiwa una deal na hii issue, manake najua ni ngumu kidogo.
Okay.
Lakini wewe ni mwanaume, najua utatoboa. Tuko mbele pamoja Shedi.
Hapo hapo.
Asante sana. Elsie, it's a done deal, eh?
Yes. Huh?
Shedi atakupigia simu, alafu mtaenda mtatekeleza hii wajibu.
Yes. Sawa.
Ni sawa sawa?
Haya.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Lakini usiidanganya tena hivyo Elsie.
Ah. Hoja mademu
Elsie,
Sawa.
anachezwa huku nje, kwa hivyo ukitokea pia hivyo hivyo.
Elsie, Elsie, this is from me Mwashumbe.
Yes. Huh?
Usiifanyia tena hivyo mwanaume mwingine. It is so hurting, by the way.
Sawa. By the way.
When you invest your emotion katika mtoto, you invest your time kwa mtoto, you invest your financials kwa mtoto, and then time inakuja mtu anakuambia kwamba it's not your kid. It is so hurting, by the way, Elsie. Sawa sawa?
Wepiga na maemotion na.
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Piga na maemotion, ajisikie guilty kweli mtoto wa watu.
All the best katika historia yako.
Sawa, thank you.
Tuko mbele pamoja.
Watu wameheartbreakiwa huku nje. Ndio hali ilivyo, usipige na emotion na feel guilty. Watu wana heartbreakiwa. Watoto wangapi? Wewe unajua wanawake wangapi wanajazwa, wanaachwa, watu wanaotoroka.
Hao ambao
Ukipata watu malele mama wawili wa mix.
unajua sasa wewe unaleta story ya watu, hearsay. In court we don't use hearsay language.
But in court we need fair play and fair judgment.
Now this is the fair play we have done right now. A real story.
I have seen there are so many. We have a lot of, even Jana, we had a case of a woman who has been neglected by her husband. So we need also fair play. If we get janjaras of like LC, do it. Our ladies also. What a man can do.
This court number 9, what has done today, we are dealing with the real story for Elsie.
Yeah. Yeah.
But you are talking about the stories that have not brought forward in this court. So you're dealing with hearsay. So in court, we don't deal with hearsay, we deal with real stories.
Okay. Okay.
Hehe. Hey, lakini Elsie na yeye.
Mbaya.
Ai.
Mnyamwezi, miaka 4. Wako huyu wako, mnakula kote.
Hey, hey.
Watu wa Hustler wanaleta, watu wa BBI wanaleta.
Hey.
Hustler wanaleta, BBI wanaleta. Miaka sijui mbona roho gani alimgusa ati aseme.
We.
Angeendelea for 20 years.
Women. Paul. Ai.
Hey, Mkeo sio ndugu yako.
Hey,
Siku zote nakwambia.
Inaitwa KesiMashinani. Back to you, Court of Appeal. Hey.